Ambayo haina Yesu ndani yake ni giza totolo. Nakwambia kwa ujasiri mkubwa. Oh! Unaweza ukaswali lakini ni giza. Unaweza ukasali lakini ni giza. Huoni na kukwenda. Unasali lakini unavuta sigara, ni giza. Unasali unakunywa pombe, ni giza. Unasali unairizi kiunoni, ni giza. Unasali unakwenda kwa mganga, ni giza. Unasali una wanawake wengi kama jogoo, ni giza. Haleluya! Naomba unisikilize vizuri, utanielewa tu. Ni giza hilo. Hata kama ukifanya mimi ni mwanaume ninaweza kuoa wanawake wengi, pole. Mwenye sifa ya kuwa na wanawake wengi ni jogoo peke yake, kwa sababu ni mwongo. Jiulize, hayo yote ni kitu kuto kujua, lakini Yesu angalia, ametukirimu, ametufanya hivi tulivyo. Kwa nini? Nuru. Ukiwa naye anakuanza kukutengeneza ufahamu, akili. Ukiokoka ndio unaijua raha ya maisha. Lakini ukiishi bila Yesu, dunia hii itakuwa ni Kosovo kwako. Kila leo ni matukio. Hey, hey. Kila leo ni matukio. Ukiokoka, sigara inakukataa. Ukiokoka, uzinzi unakukataa. Ukiokoka, hirizi inakukataa. Ukiokoka, uchawi unakukimbia. Maana wewe ni badiliko. Ngoja nikwambie, wewe ni nuru. Unapotembea namna hii, mtu anajisoma mwenyewe kwamba mimi sistahili kuwa pamoja na yule. Kwa nini? Unawasha nuru, unamulika, yeye mwenyewe anajigundua. Ngoja nikupe leo homework moja. Nakupa homework ukaifanye leo. Nenda stendi ya Mbagala pale, hapanda kwenye costa, halafu ngoja watu wamekaa, halafu usimame useme hivi, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Watu wote watafanya nini? Kwa nini? Ulishafanya tathmini? Kwa nini wakugeukie? Hebu kafanya kidogo ili ujue wokovu ni kitu cha pekee. Waambie tu mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kila mtu anakuangalia. Wako wanataka kuzungumza. Wako wanasema na wewe pia unaokoka. Hey. Kwa nini ashtuke? Sasa asubuhi yake nenda hapo hapo. Pale gari hilo hilo. Ukuta umekaa vile vile. Waambie mimi ni mlevi kupindukia. Kila mtu anaenda kuchachi.